Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo nakuletea orodha ya vinara wa mabao hadi kufikia Novemba 17, 2022. Vinara wa mabao kwa mizunguko mbalimbali ya Ligi Kuu NBC Tanzania. Zaidi na zaidi ni mzunguko wa 11, wa 12 hadi mzunguko wa 10. Hadi kufikia Novemba 17, vinara 10 wa mabao wako kama ifuatavyo. Nitakusomea takwimu hizo kisha na kusomea na maoni ya wadau, wanazungumziaje takwimu hizo na wanawazungumziaje vinara hao wa mabao. Namba 1, Sixtus Sabilo anatokea timu ya Mbeya City, amefunga jumla ya mabao 7 hadi sasa. Namba 2 ni Moses Phiri wa Simba Sports Club, amefunga mabao 6. Namba 3 ni Fiston Kalala Mayele wa Yanga Sports Club, amefunga mabao 6. Namba 4 Idris Mbombo wa Azam FC amepachika mabao 6. Namba 5 ni Reliant Lusajo kutokea Namungo FC amefunga mabao 6. Namba 6 ni Faisal Salum Yanga Sports Club amefunga mabao 4. Namba 7 Mubarak Hamza wa Coastal Union amefunga mabao 4. Namba 8 ni Anwar Jabir Kagera Sugar amefunga mabao 4. Namba 9 Mateo Anton KMC FC anatokea KMC FC amefunga mabao 4. Namba 10 na mwisho ni Abalkasim, anaitwa Abalkasim Suleiman wa Ruvu Shooting amefunga mabao 4. Hiyo ndo orodha ya wafungaji 10 au vinara wa mabao hadi sasa kufikia Novemba 17, yani baada ya michezo yote ya jana. Sixtus Sabilo ana mabao 7, Moses Phiri Simba 6, Fiston Kalala Mayele 6, Idris Mbombo 6, Reliant Lusajo 6. Na ukitazama ushindani mkubwa ni kwa Moses Phiri, Mayele, Idris Mbombo na Reliant Lusajo pamoja na Sixtus Isabiro. Ni nani anakwenda kufikisha mabao 10 katika orodha ya vinara wanaopambania kiatu msimu huu? Je, unahisi kuna atakayetokea nyuma na kufika pale? Basi ndo hayo. Lakini pia tukitazama upande wa maoni ya wanazungumziwaje vinara hawa wa ufungaji, comment ya kwanza anaitwa Bivumo, anasema hivi: mmoja jana kapewa lifti na ndugu zake. Usisahau jana Fiston alikuwa nyuma sana, alikuwa na mabao 3, jana akafunga hat-trick. Anaitwa Jody Junior anasema hivi: ushindani ni mkubwa msimu huu, hapo George Mpole naye hajaanza kufunga. Anaitwa Mrisho Msabaha anasema hivi: nilijua tu hiyo orodha itatolewa siku Mayele akifunga, tuna hasara sana kama taifa. Anaitwa Bimachunda anasema hivi: Mayele ana mechi 10, bado michezo miwili mkononi, akiendelea kufanya alichokifanya Singida ataongoza. Ton PhD 360 anasema hivi: kwani yule mfungaji bora si aje kutetea kiatu chake cha ufalme? Anaitwa Lil King Jimmy anasema hivi: sasa Mayele kafikaje huko kote? Haya, comment ni nyingi, wengine anadai kwamba Mayele jana kapata mtelezo ndo maana naye kaingia katika orodha ya vinara wa mabao. Usisahau hakuna mwenye chini ya mabao 4. Wote kuanzia mtu wa 6 hadi wa 10 wote wana mabao 4. Halafu kuanzia wa 5 hadi wa pili wote wana mabao 6 na kinara zaidi ana mabao 7. Hiyo ndo orodha ya vinara wa mabao baada ya michezo yote ya jana, yani hadi kufikia Novemba 17. Unahisi hadi unatamatika mzunguko mzima wa kwanza, mechi 15 za kwanza, nani atakuwa mbabe wao? Ndio hayo yaliyojiri katika mitandao. Share kwenye upande comment hapo kwenye comment section.